Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdih wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila za darasa zetu kama kawaida yetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darasa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Leo insha Allah, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, nitakusomesha swala hii. Nenda kaiswali usiku wa saa 9. Amka usiku wa saa 9, nenda kaiswali swala hii. Ni mujarabu sana kwa ajili ya kufungua milango ya riziki. Swala hii ni mujarabu sana kwa ajili ya kufungua milango ya riziki. Swala hii utanuia salatul haja, utanuia hivi: nawaitu usalli rakaataini salatul haja lillahi ta'ala, Allahu akbar. Unafunga swala yako usiku wa saa 9, sawa. Amka, kisha koga vizuri, tia udhu wako vizuri, elekea qibla kwa ajili ya kuswali salatul haja. Hii ni nzuri kweli kweli. Ile thuluthi ya mwisho usiku, amka pale watu wamelala. Anasema katika hadithi Mtume, yanzilu rabbuna ila samai dunya, Mola wetu anateremka katika wingu wa dunia, yani rehma zake Allah yeye mwenyewe na rehma zake wanateremka katika wingu wa dunia. Kisha anauliza, ni mja gani aliyeko macho sasa hivi aneniomba nimkubalie maombi yake nimpe, na ni mja gani ambaye analeta istighfar wakati huu mimi nimsamehe madhambi yake. Thuluthi ya mwisho saa 9 kuelekea saa 10 kabla alfajiri pale, amka insha Allah, koga vizuri, tia udhu wako vizuri, ikiwezekana vaa kanzu yako nzuri safi kabisa, elekea qibla, kisha nuia rakaa zako mbili hizi za salatul haja. Sema hivi: nawaitu usalli rakaataini salatul haja lillahi ta'ala, Allahu akbar. Unafunga swala yako. Raka yako ya kwanza utasoma alhamdu mara moja na qul ya ayyuhal kafirun mpaka mwisho mara moja. Kisha unarukuu kama kawaida, unaitidali, unasujudu kama kawaida. Raka yako ya pili utasoma alhamdu mara moja na qul huwallahu ahad mara moja. Kwa raka zako mbili, kisha utaka tahiyatu, utasoma tahiyatu na kumsalia Mtume kama kawaida, kisha utatoa salamu. Kwa raka ya kwanza utasoma alhamdu mara moja na qul ya ayyuhal kafirun mara moja. Raka ya pili utasoma alhamdu mara moja na qul huwallahu ahad mara moja. Kisha utaka tahiyatu kama kawaida, raka zako mbili utasoma tahiyatu na utamsalia Mtume Muhammad. Kisha baada ya hapo utatoa salamu. Tuko pamoja? Ukishatoa salamu pale, leta tasbih zako kama zile baada ya swala, subhanallah mara 33, walhamdulillah mara 33 kama kawaida, Allahu akbar mara 33 baada ya kutoa salamu. Tuko pamoja? Ukishaleta hizo tasbihi zako, nyanyua mikono yako juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, soma dua hii mara tatu: Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mara tatu: Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Utasoma dua hii kwa mpangilio mara tatu. Tuko pamoja? Kisha baada ya hapo utasujudu chini, utaenda moja kwa moja katika sida. Pale katika sida sasa, pale ndipo utakapoomba dua zako, shida zako, matatizo yako yote, Mwenyezi Mungu akufungulie na akuondoshee. Hii rabbana atina fid dunya hasana, ima unaweza ukaisoma hivyo au unaweza kusema rabbana atina fid dunya, sawa, au anasema rabbana atina fid dunya hasana, rabbana atina fid dunya hasana, rabbana atina fid. Unaweza kusoma mara tatu kama hivyo, sawa. Kisha baada hapo ndipo utasujudu chini. Kisha baada hapo Utazungumza shida zako pale chini. Kwa utanuia kwanza, narudia, nawaitu usalli rak'ataini salatul haja lillahi ta'ala. Unafunga swala yako, raka yako ya kwanza utasoma alhamdu mara moja na qul ya ayyuhal kafirun mara moja. Raka yako ya pili utasoma alhamdu mara moja na qul huwallahu ahad mara moja. Kisha utaswali kama kawaida, utakaa tahiyatu, utasoma tahiyatu na utamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama kawaida. Kisha utatoa salamu raka zako mbili. Baada ya salamu ulete tasbihi zile subhanallah mara 33, walhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33. Tuko pamoja? Kisha baada ya hapo ndipo unanyanyua mikono yako juu unasoma dua hiyo, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, mara tatu. Baada ya hapo ndipo utasujudu chini. Ukisha sujudu chini pale katika sijda pale, ndipo utaomba shida zako, utaomba dua zako kwa lugha yoyote. Maana unaweza kusema shekhe, sasa kama sijui Kiarabu, hata kama Kiswahili au Kinyamwezi au Kichina au Kindengereko au Kiruguru, lugha yoyote pale katika sijda, omba shida zako, omba Mwenyezi Mungu akuondoshee matatizo yako, akufungulie milango ya riziki. Swala hii ni mujarabu sana, ni nzuri hatari. Mimi mwenyewe naitumia na ndio maana alhamdulillah Allah ananijalia napata riziki yangu ya halali. Kwa ukishafanya hivyo tu pale, ukisha leta shida zako pale, matatizo yako kwenye sijda ile kwa lugha yoyote, kisha utanyanyuka, utamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hivi, alhamdulillah rabbil alamin, kazi yako itakuwa imemaliza. Kifanya hivyo inshallah mara kwa mara usiku, basi riziki zako zitafunguka. Kuna watu wanaweza kusema sasa shekhe, nifanye kwa siku ngapi? Wewe hata kila siku fanya, usifanye siku moja tukaacha. Hapana, Allah kila siku anaabudiwa. Allah anasema kwenye Qur'ani, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini isipokuwa lengo lao ni kuniabudu. Kwa hiyo ukifanya kila siku ni aula, ni bora, lakini pia ukifanya kila wiki ni aula pia, lakini kila siku ni bora zaidi. Kama una nafasi fanya kila siku ili mambo yako yapate kwenda vizuri. Inshallah khairi. Mwenyezi Mungu atufanyie pesi, na sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.